Lakini pia nataka niwaambie kwamba mmesikia mikoa iliyotajwa, kwa kuirudia tu ni mikoa sita, yani Njombe, Katavi, Geita, lakini pia tuna Simiyu, tuna Songea, tuna Songwe, mikoa sita. Na hii ni awamu, sio kwamba ndio imeisha, bado tunaendelea na mchakato fulani, bado tuna malengo ya kufikisha 9, 14. Kwa hiyo tunakwenda, hii ni awamu ya kwanza tu katika utaratibu wa awamu ya pili ya additional financing. Lakini gharama ya mradi huu kwa hizi sita ni bilioni 49. Lakini hiyo ni bila VAT, na hapa ndipo na kila sababu ya kushukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiunga mkono jitihada za mahakama, nikianzia kabisa na aliyekuwa katibu mkuu wakati wa mchakato unaanza, ndugu yangu Emmanuel Tutuba, kwamba tulizungumza naye kwamba waone jinsi gani ambavyo wanaweza wakatoa msamaha wa kodi katika hili. Fedha hizo sisi zinatusaidia kuongeza idadi ya majengo ambayo tunayajenga. Lakini kwa namna pekee nimshukuru sana dada yangu Dr. Natu Mwamba ambaye ndiye katibu mkuu wa fedha sasa hivi, alivyoingia baada ya Emmanuel Tutuba, naye ameendeleza kasi ile ile na akaiongeza zaidi. Hawajatusumbua kwa namna yoyote. Kwa hiyo nashukuru sana sana katibu mkuu fedha na watumishi wote wa Wizara ya Fedha pamoja na waziri mwenyewe ambaye mara nyingi sana naye amekuwa akitia moyo, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.